Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi ku make headline huko mitandaoni hapa Tanzania ni tukio la Askofu GWAJIMA. Nadhani unafahamu moja kati ya watoa huduma wa kiroho hapa Tanzania anafahamika kwa jina la GWAJIMA. GWAJIMA bwana alikuwaga ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya miujiza mingi katika kanisa lake ambalo linafahamika kwa jina la Ufufuo na Ukombozi. Sasa moja kati ya muujiza ambao alishawahi kufanya ni kumfufua binti ambaye alipoteza maisha akiwa shuleni, na ni kitu ambacho kili make headline, ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali. So video hiyo bwana imerecirculate sasa hivi mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia na kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na moja kati ya miongoni mwa miujiza ambayo Askofu GWAJIMA alishawahi kuifanya katika kanisa lake hilo la Ufufuo na Ukombozi, ambapo alimfufua binti ambaye alipoteza maisha akiwa yuko shuleni. So hapa bwana kuna page nyingi sana zimeposti leo kuhusiana na tukio hilo na wadau wamekuja kuweka maoni yao, na moja kati ya page hizo ni Haji Manara. Haji Manara bwana ameposti kuhusiana na hicho kitu, alafu akaandika pale chini kuhusiana na hilo tukio kwa jinsi yeye alivyoliona na alivyolipokea, na watu ni wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Umeona bwana eh?
Joyce, kuanzia leo urudi katika akili yako yote. Joyce, njoo kwa jina la Yesu na uwe sawa kuanzia leo.
Yeah, so hicho ndo kilichokuwa kikiendelea wakati Askofu GWAJIMA akimwombea huyu binti aweze kufufuka, na kweli baada ya muda mfupi binti alinyanyuka, akaanza kutembea, akaanza kukimbia, na waumini kiukweli walibaki speechless. Waumini walipiga kelele, waumini walifurahi, waumini walijengeka kiimani na kuamini kwamba GWAJIMA anaweza akafanya vitu ambavyo ni miracles. Tunaweza kusema hivyo kwa lugha ya Kiingereza au kwa Kiswahili tunasema kwamba ni miujiza. Sasa hii clip ameiposti leo Haji Manara, alafu akaandika hapa chini kwamba kuna vitu vinaendelea Tanzania, inabidi tujitafakari. Na waheshimu sana viongozi wa dini na nawaheshimu sana na namuheshimu sana Mheshimiwa GWAJIMA. Amesema mheshimiwa kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Askofu GWAJIMA ni kiongozi serikalini, kama mbunge wangu wa jimbo la Kawe ambalo mimi ni mkazi wake. Umeona? Akaendelea hapa Haji Manara kusema kwamba lakini hii ya kufufuana kisanii hivi ni kujenga taifa la hovyo la baadaye, na itakuja kuzalisha raia wa ajabu ajabu watakaokosa maadili. Ameandika hivyo Haji Manara. Hakuishia hapo, Haji Manara akaendelea kusema kwamba kwanza, huo sio umri wa mtoto kusoma nursery school. Umeona kwamba yule binti ambaye inadaiwa kwamba alikuwa amefariki huko nursery akaletwa pale kwa ajili ya kufufuliwa, anaonekana na umri mkubwa. Alafu akaendelea kusema kwamba lakini why asitusaidie kumfufua Mwalimu Nyerere au Magufuli na wakina Mzee Mwinyi na Karume? Ameuliza hivyo Manara. Akaendelea Manara kuandika kwamba kiukweli nilipoona hii klipu imenitoa mudi yangu yote ya sikukuu. Yani hii imekuwa ni bahati mbaya. Miujiza hii inafanywa na mtu mwenye dhamana ya kutunga sheria. Mbunge ni mtu anayeaminiwa. So sad walai. Ameandika hivyo Haji Manara. Umeona bwana? Kwa hiyo Haji Manara bwana amekuwa very disappointed na ame express feelings zake the way ambavyo amejisikia kuhusiana na hiki kitu ambacho amekutana nacho mitandaoni. Hii clip ambayo inamuonyesha Mheshimiwa GWAJIMA kipindi akiwa katika utumishi akimfufua huyo binti. Umeona bwana? Sasa hapa katika comment hapa bwana, comment zimekuja ni nyingi na wadau bwana wame express pia the way ambavyo wao walipopokea ujumbe ambao Haji Manara ameuandika. Nataka nikusomee hapa. Kwanza kabisa nataka nikusomee comment ya Billnass. Huyu ni mwimbaji wa Bongo Flava maarufu tu hapa Tanzania, ambapo yeye Billnass bwana ameandika kwamba Mchungaji GWAJIMA, kuna mtu alifariki na deni langu, nitakutafuta umfufue hata dakika 5 tu anilipe. Huyo ni Billnass amekuja kucomment hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, Amesema kwamba Bwana e Mungu, nipe nguvu ya kufanya yale walioyasema siyawezi, yale waliotabili sitavuka, yale maneno ya laana yatakayo kutokufanikiwa na mikosi walionitamkia wakiwa njia panda, makabulini, kwenye miti mikubwa, baharini, kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu yao, juu ya anga na popote pale. Ninaomba toba na rehema, nisafishe, nioshe, nitakase kwa damu yako ya thamani, damu yako inayonena mema. Niokoe kwenye hivyo vifungu, nivushe kwenye hiyo mipaka. Sina mtu mwingine, sina tumaini lingine ila kwako Bwana Yesu. Ulisema pale msalabani kuwa kila kitu kimekwisha. Washangaze, washangaze Bwana Yesu, washangaze tena na tena. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kama sala hiyo ameandika hapo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa mlishaji_ amesema kwamba Manara baki na huyu amekuja kumjibu Manara sasa. Amekuja amecomment hivi kwamba Manara baki na mipira, haya mambo ya imani tena ya Kikristu yaache, maana huyajui kabisa. Kingine, hii video sio ya leo wala ya jana, ni ya miaka 10 iliyopita. Hapo ni Kawe, ufufuo na uzima. Alafu anasema kwamba angemfufua Nyerere na kadhalika. Swali, au unaowasema angewafufua? Swali, alipelekewa hiyo miili akakataa. Pili, unasema kwamba mtoto anasoma nasari wakati mzazi kasema amefariki shuleni, hajasema kuwa anasoma nasari. Haya mambo ya imani za wengine wewe yaache, huyajui. Kwani GWAJIMA kufufua cha ajabu ni nini? Mbona Bwana Yesu alifufua wewe na wanafunzi, alifufua wewe na wanafunzi wake walifufua pia vile vile. Sasa GWAJIMA ni sehemu ya wanafunzi wa Bwana Yesu na kazi ya kufufua ya Yesu wamepewa wanafunzi. Soma hapa pongezi, soma hapa pongezi wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo, mmepata bure, toeni bure. Mathayo 10:8. Umeona hilo andiko? Haya, hata wewe Manara ukiokoka na kumwamini Bwana Yesu unaweza kufufua wafu. Huyo anaitwa mlishaji_ amekuja kucomment hivyo kwa Manara. Faiza Ali amekuja ameandika kwamba angetusaidia kumfufua Magufuli, maana ndio watu tunataka kumuona, au baba wa taifa. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments ambazo zimetokea baada ya Manara kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.